Walioniwazia mabaya.
Wewe mama.
Yalele.
Lakini kamwe hawakuweza.
Machima maweto
Shetani ye, achana na mimi.
Nikufananishe na nani?
Ni matumaini yangu mahali popote tusikiliza upo salama kabisa. Karibu kwa channel yetu ya Masifa Entertainment. Nikuombe tu uweze kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata yote ambayo nakujia kupitia Masifa Entertainment. Hii ni ya kwetu sote. Leo nakwambia tu au nakuletea nyimbo 10 ambazo ni nyimbo za gospel ambazo zipo na viewers au ambazo zimeingiza viewers nyingi. Nakuletea nyimbo 10 au nakuletea wasanii 10 kuanzia namba 10 hadi namba 1. Nataka leo uweze kujua ni kazi gani ambayo inaongoza hususan waimbaji wa nyimbo za injili kutoka pale Marekani. Utakwenda kujua ni nyimbo gani au ni kazi gani ya wasanii au kwaya ambayo inaongoza kuwa na viewers nyingi pale YouTube. So nitakuanzia na hizo kuanzia namba 10 hadi namba 1. Naomba uweze kutizama zote na uweze kuenda kwa kujihakikishia, au ukipenda mimi nakuwekea link ya nyimbo zote hizi hapa, nitakuanzia kwa namba ya kwanza hadi namba 10. Sasa mimi nikukaribishe tu uweze kutizama na uweze kushare na mtu mwingine aweze kujua kwamba kuna kumbe hii ndio kazi inaongoza kuwa na viewers nyingi hapa Marekani kwa waimbaji. Na nikwambie tu.
Lakini kamwe hawakuweza kuelewa ayatendayo Yesu. Walipona Yesu afanani na wao, ayatendi yale wayatenda wao. Wakasema haiwezekani kuunga mkono wasichokielewa, bora wakiondoe wabaki na vile waelewavyo.
Ni eje na machima maweto mwikolo anga busuku bwa nola o mwikolo ni eje na machima maweto mwikolo anga busuku bwa yabenu inenu hola o mwikolo ni leawe.
Simba Nzambe, tika kolanda makambo ya bato, landa Yesu. Ai ya Soliste Losa, Fideli Londo, Joshua Promise, Wapi Pasco, Tuxedo Dona.
Ineni lebeni ile yange kola ombe ya misa bamanga bale mi obakano bale na masongo bale mi bachi. Shida ombe ya misa atula oro makaine na be.
Njoo, njoo, njoo kwake Yesu kuna raha. Njoo, njoo, njoo kwake Yesu kuna uzima.
Ulivyoona hizo ndo nyimbo ambazo zina viewers nyingi au ambazo zimeshaingiza watu wengi kuwatizama, na wimbo wa Mimi Siogopi wa Philadelphia Choir ambao choir sasa hivi hatujui kama ipo au haipo, ndo inachukua nafasi ya kwanza na sasa hivi inakimbiza, inakaribia 500,000. So hayo ni machache ambayo tutaka tuwaambie siku ya leo. Bila kusahau nikwambie tu kesho nitakuletea wasanii ambao wanaongoza kuwa na subscribe nyingi kwenye YouTube. So kesho usikose kutizama kipindi chetu ambacho tutakuwaletea hapa hapa Masifa Entertainment. Na wiki hii nitakuletea mambo mengi kuhusu wasanii tu. Asante sana, mlikuwa na Papa Masifa kutoka Uingereza.